Karibu kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, mchezo wa ngao ya hisani, mchezo ambao unaashiria ufunguzi wa pazia ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari tunafahamu timu ambazo zinakwenda kucheza katika mchezo huo wa ufunguzi wa pazia ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans anakwenda kukutana na Simba Sports katika mchezo wa leo, ambapo Young Africans anaingia kama bingwa mtetezi wa kombe hilo. Kumbuka imebadilika kidogo msimu uliopita zilikuwa zikianzia nusu fainali, lakini hivi sasa inaanza fainali, mchezo mmoja tu ambao unawakutanisha Young Africans na Simba leo hii. Tayari Ayoma Media tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huo wa ngao ya jamii. Mara ya mwisho Simba kuchukua kombe hili ni pale katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo alishinda kwa mikwaju ya penalty mbele ya Young Africans. Lakini leo hii Young Africans anaingia katika mchezo huu yeye akiwa ndio bingwa mtetezi, akichukua kombe hili msimu uliopita mbele ya Azam FC akibuka na ushindi wa goli nyingi. Leo tuko hapa kuletea taarifa kuhusiana na mchezo huu mwingine, mchezo mpya ambao unakwenda sasa kutufungulia pazia la ligi kuu msimu huu. Kumbuka timu zote mbili zimefanya usajili wa maana, timu zote mbili zimejiandaa kwa ajili ya mchezo huu. Pengine Simba hatakubali kuanza msimu bila kombe, na pengine Young Africans atatamani aendeleze ubabe, na pengine Young Africans atatamani kuendeleza ubabe wake mbele ya mnyama Simba kama ambavyo alikuwa akifanya kwenye mechi kadhaa ambazo amekutana. Kumbuka Young Africans yeye anaingia katika mchezo huu akiwa na rekodi ya kumfunga mara nyingi zaidi Simba kwenye misimu ya hivi karibuni. Tuko hapa kwa ajili ya mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, lakini kikubwa zaidi ni kwa upande wa Young Africans ambao wao wanaingia kwa mchezo huu wa leo wakiwa na benchi jipya la ufundi. Je, kocha Romain atakwenda kutamba mbele ya Lunyasi ama kocha Fadlu Davids safari hii hatokubali kupokea kipigo kwa mara nyingine tena mbele ya Young Africans? Tazama ambacho kinaendelea hivi sasa, mashabiki tayari wameanza kujitokeza nje ya uwanja, lakini pia biashara mbalimbali zinaendelea nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini kubwa zaidi mpaka muda huu pia tayari mashabiki wameruhusiwa kuingia ndani ya uwanja kwenda kusubiri muda wa mchezo huo, ikiwa ni majira saa 11 kamili za jioni, na tayari mashabiki wameanza kujongea taratibu kabisa kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unakwenda kuamua sasa nani anaondoka na kombe safari hii, nani anaondoka na ngao ya jamii msimu huu. Ni Young Africans tena ama mnyama Simba anakwenda kutakata na kufanya vizuri. Wapo mashabiki mbalimbali nje ya uwanja pia wakiwa wamejitokeza hapa. Mashabiki hawa watazungumza pia kuhusiana na mchezo huo, namna ambavyo wanatarajia, lakini kumbuka Simba wanakwenda kuwakosa nyota wao kadhaa katika mchezo huu. Alassane Kante ambaye ni usajili mpya wa mnyama anakosa mchezo leo, lakini Mohamed Bajaber anakosa pia mchezo huo, lakini pia Jonathan Sowah anaukosa mchezo wa leo kutokana na kadi nyekundu ambayo aliipata kwenye fainali ya CRDB kule visiwani Zanzibar akiwa na Singida Black Stars. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Zaina Mohamed, Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera.